Kwa majina naitwa Emmanuel Eleazar Benjamin. Taarifa za msiba mdogo wangu nilizipata siku ya Ijumaa usiku sana. Ndio nilizipata usiku.
Aliyekupigia simu kuhusiana na msiba ni nani na alikuambia mdogo wako alifanya nini?
Aliyenipigia simu na kuniambia ni ndugu yangu, namuita dada yangu, nilikaa naye japo sikukaa naye sana, ila namuita dada yangu. Aliniambia anaitwa Pendo, ndo alinipa hizo taarifa, akaniambia kuwa mdogo wangu amekufa. Hivyo tu kuongeza kitu kingine.
Yeye Pendo anakaa wapi?
Pendo anakaa Tabata, Masese Tabata.
Huyu Pendo ni dada yako kabisa wa kuzaliwa ama ni basi tu ile mmekutana marafiki dada dada?
Ni marafiki lakini rafiki yule wa kweli kabisa.
Mnatoka wote eneo moja, sehemu moja.
Hapana, ni wa huko huko Dar es Salaam.
Yeye Pendo alikwambia kilimpata nini mdogo wako?
Hakunieleza kuniambia mambo mengi zaidi, aliniambia kikubwa fika ujionee mwenyewe.
Na mdogo wako alikuja Dar es Salaam kwa kipindi gani kama unaweza kukumbuka?
Alikuja mwezi wa 8 mwaka jana.
Mwaka.
Kwa hiyo
Na wakati akiwepo huku labda aliwahi kukuambia changamoto zozote anazopitia kwenye familia ambayo alikuwa anaishi?
Kipindi hicho kutoka ule mwezi wa 8 nilikuwa naye. Kwa hiyo nilivyokuwa naye kutoka huo mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 10 natoka pale, nilikuwa najua ni magumu kiasi gani tunapitia. Lakini yeye japo alikuwa kwa pembeni kidogo, mimi ndio nilikuwa nimepewa makubwa zaidi, majukumu makubwa zaidi, kwamba nasingiziwa mimi ni mwizi, kwamba nimeiba hela, kwamba mimi ni jambazi, mimi ni panyarodi, vitu vingi kama hivyo na vitisho juu, sababu nilikuwa ninakaa naye kwenye nyumba moja, kwa nyumba ya yule mama.
wewe ulikuwa unafanya kazi gani pale?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuuza viungo vya huyo huyo mama.
Vya huyo huyo mama?
Nilikuwa namfanyia kazi ya kumuuzia vile viungo kwa mwezi 50,000.
Kwa mwezi.
Akawa amenishawishi kwamba nimlete na mdogo wangu na mwenyewe afanye kazi za ndani kwa 50,000. Kwa hiyo mwezi ukiisha tunaingiza laki mimi na mdogo wangu. Lakini mdogo wangu alivyokuja tu akafika, nilikaa naye wiki moja, nikamwambia tufanye 1 2 3 ili tujiwekee malengo yetu ya baadaye. Wiki ya pili, ya tatu, zile wiki mbili zilizofuata mama alikaa na yule mtoto, hakuniruhusu tena kuzungumza naye. Akawa anamjaza sumu kwamba atamsaidia vitu vingi, cherehani, atampeleka shule asome. Yaani vitu vingi kweli akawa amemwahidi kwamba atamsaidia. Kwa yule mdogo wangu akawa ameenda pembeni yangu, akawa anamsikiliza yule mama sana kwa sababu ya hali hizo.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekaa kwenye hiyo familia na ukateseka, lakini bado ukawa na ushawishi wa kumuita mdogo wako.
Ndio.
Kitu gani hasa ambacho kilikushawishi wewe kumleta mdogo wako hali ya kuwa na unapitia mateso?
Ile mara ya kwanza miezi miwili nilikuwa nimekaa naye toka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7, nilikuwa nimekaa naye vizuri yule mama. Alikuwa anionyeshi jambo lolote baya. Yaani uzuri kama mama kabisa anavyomjali mwanae. Kwa ili kwa vile. Na mimi nikawa nimeshawishika kama tunaishi hivi na tunaendelea kuishi hivi, ni vizuri nikamleta mdogo wangu kwa sababu mimi nilikuwa nalazimika natoka Buguruni sokoni naenda nyumbani ndio nafanya kazi za kupika. Kwa hiyo nikaona ni vyema mdogo wangu akija akafanya hizi kazi za ndani kwa mwezi ataingiza 50,000 na mimi nitaingiza 50,000.
Na wazazi labda walikuwa wanafahamu kuhusiana na familia kwamba mnakaa sehemu moja?
Mzazi baba alikuwa anafahamu, mama alishakufa.
Kwa hiyo baada ya kupata taarifa za msiba, kwanza Pendo alikwambia yeye mdogo wako alikuwa anaumwa nini?
Pendo nilimuuliza kwanza, mdogo wako, mdogo wangu ameumwa? Akaniambia hapana. Nikamuuliza sasa imekuwaje kuwaje? Akaniambia mdogo wako amekufa na bosi wake amefungwa yuko jela. Nikamuuliza kitu gani haswa kimefanyika mpaka mdogo wangu amekufa mpaka na yeye kaenda jela? Akaniambia fika mwenyewe ujionee, mimi sina mengi ya kukueleza zaidi ya hayo.
Na baada ya kufika hapa jijini Dar es Salaam, polisi wamewaambia nini kuhusiana na mwili wa mdogo wako?
Polisi bado hawajanipa majibu, sijaongea nao zaidi.
Na umefika kwamba umetambua kwamba mwili ni wa mdogo wako
Mdogo wangu Anneth
na umeuona.
ndiyo nimeuona.
Hawajawaambia hata ni lini wanaruhusu mwili kwa ajili ya kwenda kufanya maziko?
Bado.
Na mnatarajia kwamba mkipewa mwili mtazika hapa hapa au mtasafiri?
Kwa kweli ndugu zangu, cha kwanza nilikuwa naomba mnisaidie sana, kwa sababu kule kuna ndugu zake wakubwa zake, yeye ndo alikuwa mtoto wa mwisho kwa mama. Kuna ndugu zake wengine wa hapa katikati, sababu mimi nilikuwa nimefika huko nikasema angalau nikifika kule, sababu nimeona mwili wa mdogo wangu, basi hata wakizika kule haina tatizo. Ila wao wakaniambia ni bora mdogo wetu akafika, hata sisi tukamwaga. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ili muweze kunisaidia kwenye michango tofauti tofauti, msije kunisaidia ili niweze kusafirisha mwili wa mdogo wangu nifikishe Ngara azikwe na wadogo na wakubwa zake waweze kumuona, hata majirani pia waweze kumuona kumwaga ile mara ya mwisho.
Labda Ngara, unatokea Ngara kijiji gani?
Ngara tunatokea Ngara, kata ya Mgoma, kijiji cha Kihonela. Kata ya tarafa ya Kanasi.
Na labda nikuulize, wakati hiyo issue inatokea, wewe ulikuwa umesharudi Ngara au ulikuwa uko hapa Dar es Salaam?
Nilikuwa huko Ngara.
Na umefikaje hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam, kufika hapa Dar es Salaam nimekuja kwa nauli tu ya kuombaomba. Walinipigia, niliwaambia waandishi habari akiwemo dada yangu Gea, nikamwambia kwamba nimepeleza, kaniambia ngoja niangalie nikusaidie. Pia namshukuru Afande Simba. Afande Simba ile namsubiria dada yangu wa hapa Geha ambaye ninamuona kama mama yangu ambaye amenishika sana mgongoni kama mama yako, fika pale ili aweze kukusaidia. Nilipoenda nikafika pale kwa RPC kweli akanisaidia, akanionyesha gari nikapanda, nauli wakanichangia nikiwa njiani nikamlipa ile nimelipa. Kwa hiyo nashukuru sana wazidi kunisaidia na kwa sasa
Labda ulitumia muda gani mpaka ukapata nauli? Kwa sababu ni wiki nzima hapo imeisha.
kwamba
Ulitumia muda gani kutafuta hiyo nauli? Kwa sababu hapo ni wiki nzima imeisha na umekuja lini Dar es Salaam? Nilikuwa nataka kufahamu hivyo.
kwa kweli nilivyopewa hiyo taarifa ile mara ya kwanza napewa ile taarifa, hata 51 nilikuwa sina. Nikafanya mchakato, nikamwambia wadogo zangu kama naweza kupatikana mchango wote mnipatie mchango niweze kwenda. Wakaniambia sisi wenyewe hatuna chochote. Hata kiwanja changu cha nyumba niliweka rehani kwa ajili ya kumlipa huyu mama, kumlipa fidia huyu mama. Hakunilipa, nilimlipa mimi. Kwa hiyo kipo rehani na chenyewe nilijaribu kuona kama naweza nikakiongeza tena angalau waniongeze hela za jumla jumla nipate nauli ya kuja Dar es Salaam kumwangalia mdogo wangu, ikashindikana.
Kwa nini ulimlipa huyu mama? Na mama unayesema umemlipa ni mama gani?
Huyu mama ambaye amehusika kwenye tukio, ambaye ndo alikuwa bosi yake Anneth, pia alikuwa bosi yangu. Nililazimika kumlipa hela mimi kwa sababu alinisingizia vitu vingi, akaniambia nimemuibia.
Kwa nini? Ulimlipa kiasi cha shilingi ngapi?
Nilimlipa kiasi cha shilingi 40,000.